Tupeleke kwa Waarabu. Hiyo pia nasema hiyo. Maanake hapa Somalia mnaleta vijana wetu mali shababu. Mnawaua bure bila sababu, kuwasingizia wao ati ni mali shababu. Vijana rika letu tu wanauliwa hapa, wanaitwa mali shababu. Na yule anasema anatetea dini ya kinini? Ya Kiarabu. Anatetea Qurani. Mimi nasema Qurani ichukuliwe, iregeshwe kwa Waarabu, na Biblia ichukuliwe, iregeshwe kwa Wazungu. Waafrika tubaki kama tulivyokuwa zamani, na hakuna makezo, hakuna mtu kutapeli mtu hapa. Unajua, kama juzi kuna pasta ameshuka amelala na mshirika ndani ya kanisa. Mwingine ameshuka ameteka kasichana kadogo mimba, anajiita pasta. Kwa sababu unakuwa na ushirika nao wanawake. Bibi anaheshimu pasta kuliko bwanake. Hii yote ni Biblia. Ukoloni mambo leo. Mimi naomba serikali ya Kenya kama itaki makezi wengi, ichukue Biblia yake kwenye kata nzima, ipelekee wazungu huko kwa Waingereza, na Qur'ani ichukue ipelekee Waarabu. Basi tuije tuache tukae kwa amani. Maana mimi sasa ni Mkristo, siwezi oa msichana wa Kidigo hapa hata kwa sababu ni Muislamu mimi ni Mkristo, hata lazima nisilimu. Haiwezekani bana. Lazima tupewe uhuru wa kutangamana sisi wa Afrika. Kwa hivyo hizi ndimi zimeletwa kutenganisha watu. Kutenganisha watu, kugawanya watu. Huo tunaomba hizi ndimi ziregeshwe kwenye zilitoka. Sisi tubaki kama vile tulikuwa na miungu yetu ile ya zamani, ile hata kama ni masanamu tubaki na hiyo miungu yetu. Maana sasa ukienda kwa makanisa hao wanajiita wa Catholic. Wameweka masanamu ndani ya makanisa. Wanaabudu sanamu ya wazungu. Sasa sikia bwana, siko ndani ya makanisa hamuyaoni. Na wanaenda kwa misalaba pale kwa madhabahu, wanasema tu ndio Mungu wao. Yaani peupe na serikali haiwezi funga hiyo kanisa. Wanafundisha watu kuabudu masanamu, tamaduni zetu za Kiafrika wakatunyang'anya, majina yetu wakatunyang'anya, kila kitu wakatunyang'anya. Na serikali ya Kenya bado inasema oh, wananchi ombeni vizuri. Sasa Biblia yenyewe tayari imekuwa corrupted. Unatarajia uongozi watu katika njia nzuri gani? Mapasta wanatapeli watu mchana kweupe kwa kutumia Biblia. Mmoja hapa Kilifi ametajirika anaitwa Mike Ezekiel. Si mnamjua? Naona anatembea na gari ya more than 20 million Kenya shillings. Lakini mshirika ndani ya kanisa hata hawezi kulipa rent.
Hana basi.
Ezekiel anatembea na Lexus ya more than 20 million Kenya shillings. Lakini mshirika ndani ya kanisa hawezi hata lipa rent, hata fare anakosa. Kiona anatembea na ndege jet, private jet ya more than 2 billion Kenya shillings. Lakini wananchi ambao wanaongoza anajiita mtumishi wa Mungu, hata kukula hawezi kula kwa siku. Kuna pasta wangu hapa anajizizia anaitwa nani? Pastor Lai. Gari anatembelea la more than 40 million Kenya shillings. Vazi lake la 250,000. Hawa ni matapeli wakubwa hawa.
Yesu kwanza hakuwa hata na ndege, hakuwa na hata baiskeli.
Sasa Yesu gani huyu tunaambiwa tumwabudu Yesu gani? Yesu ambaye hatumjui sisi. Sisi tunataka tubaki kwenye tulikuwa. Yesu upelekea wazungu. Bana, mbona nyinyi mnakataa mambo haya? Mwarabu aregeshe, Muhammad aregeshe Waarabu. Wewe muulize hapa nje swali moja rahisi. Ushaona Wahindi wakihubiri watu wenyewe katika dini yao? Ama wakiweka mihadhara wakihubiria watu dini zao? Waarabu si Wahindi si wenye pesa hapa Mombasa. Sisi tukigonjeka hapa tunajiita sisi ni wenye Mungu, tunaenda kutibiwa kwao hii. Na wao tunaambiwa wanaabudu nini? Ng'ombe. Sasa inakuwaje sisi tunaamini Mungu ukweli, tukigonjeka tunaenda kutibiwa na watu ambao wanaabudu ng'ombe? Na unasikia Muhindi akiambia mtu ingie katika dini yake, haabudu Mungu wake, yeye anafanya mambo yake kisiri. Na yeye kubali kuletewa dini nyingine, anakubali dini yake ni Mungu, anaamini mambo yake. Kwa nini sisi tulikubali kuletewa madini zingine hata hatujui zinatoka wapi? Wewe unaambiwa mavazi yako unavaa au unaambiwa ni ya kizungu. Ukivaa nguo zako za Kiafrika unatukana. Kasichana kakivaa mini skirt kanaambiwa kanaenda uchi kanisani. Wakati walitukuta watu uchi sisi wa Afrika. Sasa mimi naomba serikali ya Kenya ichukue hizi vitabu zote za dini iregeshe wenyewe, sisi tubaki bana. Maana tumechoka na kutapiliwa. Sasa sikia bana, ndio tu machache, sina mengi. Asanteni.